Sufiani akasema haikutosha mtu kuelewa hii ni kheri, haikutosha mtu kutambua hii ni shari, basi mtu huyu akaitwa huyu ndio mwenye akili. Aljawab, innama alaqilu, hakika mwenye akili, idha raa alkhaira ittaba, pindi anapoona kheri ittaba, huifuata kheri. Hadha aqil au hadha, huyu ndio mwenye akili. Mwenye akili huona kheri na akaifuata. Mwenye akili huona hiki kitu kina madhara na akaacha. Hiyo ndo akili. Kwa hivyo sehemu ya akili inatakiwa fikra nayo. Kwa hivyo tunaweza tukawa na akili lakini fikra ikakosekana. Hata huyo aliokuja kufanya uharibifu msikitini ana akili, lakini katika akili zake hazina fikra, hazina mazingatio. Na ile akili si ndo ambayo akili imezungumzwa, wa idha raa sharra ijtanibu. Mwenye akili huwa akiwa na shari, hii ni shari, ijtanibu, anaepukana nayo. Lakini sasa huyu akili zake ikazituma kwamba kuiba msikitini itakuwa ni vyema, wengine Waislamu wakosee asauti ya kwenda mbali ni vyema. Hii sio akili iliyozungumzwa na Bwana Mtume Muhammad. Akili iliyozungumzwa idha raa alkhaira ittaba, idha raa alkhaira ittaba, ukiona kheri ifuate. Hii ndio akili. Waislamu kuja kuswali, sauti ikitoka, mnadi akinadi, sauti toka karibu inaenda mbali kwa ajili ya kuwaita Waislamu. Ule mnada ukipitwa, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. Sasa mwizi akaona ngoja nikatishe hii sauti isiwe inatoka, kwa sababu yeye kuswali haswaliki, kazi yake kuiba. Sasa leo wazee wamejadili hapa, wakasema muda huu na Ijumaa ndio ndimi za Waislamu zimehudhuria nyingi, watu wema wamehudhuria msikitini, mawalii wamehudhuria msikitini. Hakika sote tulioko hapa, kila mmoja ana siri yake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila mmoja siri aijuaye Mwenyezi Mungu, kila mmoja kujulikana ulimi wake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, namna alivyokuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi huenda siku ya leo tukajumuika kwa pamoja na kumulilia Mwenyezi Mungu, kumkabidhi Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya kitendo kama hiki kilichofanyika kwa mtu huyu alotufanyia. Basi kwa ndimi hizi zilizohudhuria hapa, basi insha Allah Ta'ala Mwenyezi Mungu yeye ni kun fayakun. Mwenyezi Mungu yeye innahu huwa samiul basir. Mwenyezi Mungu ni msikivu na Mwenyezi Mungu huwa ndo anaona. Sasa Mwenyezi Mungu midamu anaona alofanya jambo kama hili, basi tunamrudishia yeye kwamba kukumuomba, ya Rabb, alotufanyia jambo kama hili, wewe unajua njia ya kumfanya yeye Allah, tumkabidhi yeye Allah, alafu tumwachie jukumu hili, yeye atajua amfanyaje, amrudisha anza kuswali kama sisi au inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Dua za waja ni kubwa sana, kwa hivyo Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Na sasa ni vizuri Waislamu tuwe na subra, subra kitu cha kheri, inna Allaha ma'a sabirin. Na hapa tunaye Ad-Darwish Al-Sheikh Abdullah.